Sasa ni mtazamo gani halisi unaotakiwa kuwa nao unapopita kwenye nyakati ngumu? Jambo la kwanza, unatakiwa uamini ya kwamba Mungu uko pamoja na wewe. Kitabu cha Isaya 41. Kitabu cha Isaya 41, huu ni mstari wa 10. Nasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nimekutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu kwanza ametuambia tusiogope. Kitu hatari sana ni hofu. Na by the way, hofu ni roho. Ndio maana Biblia inasema nasi hatukupewa roho ya woga. Shetani akitaka kukuweza, anakupa hofu, anakupa mashaka, anakupa wasiwasi. Ndio maana unaweza ukawa unapita tu kwenye kipindi fulani cha ugonjwa, ndani yako unakuwa una wasiwasi, unawaza kufa, unawaza ugonjwa utakulaza, unawaza ugonjwa utakufanya nini. Na kinyume cha hofu ni nini? Ni imani. Hauwezi kuwa na fear na ukawa na faith at the same time. It is either you have fear or you have faith. Na unajua Biblia inasema nini? Kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 365, ambazo kwa mwaka mmoja kuna siku 365. Maana yake ni kwamba Mungu kila siku anakuambia usiogope. Kwa nini usiogope? Anasema maana mimi niko pamoja na wewe. Bila kujali upo kwenye wakati gani, amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo itakupa nguvu ya kuendelea kustahimili, na hiyo itaendelea kukupa nguvu ya kwamba Mungu ameliona hili naliweza. Na kama Mungu ameamini naliweza, maana yake mimi ni nani nikubali kushindwa wakati Mungu aliyeniumba anaamini kwamba ninaliweza. Lakini jambo la pili, Mungu ameahidi kwamba atatufariji. Kuna mambo yanakuja yanaacha maumivu. Tunavuka lakini yanaacha maumivu kwetu. Mfano, misiba, kupoteza vitu, kupata hasara ya aina fulani. Ni nyakati ngumu ambazo zinakupitia. Sio kwamba zikipita basi zinakuacha salama. Hapana, zikipita zinakuachia maumivu. Sasa yupo Yesu ambaye ameahidi kutufariji. Anasema, naam, japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Lakini jambo la pili anasema, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Yes is our comforter. He is our chief comforter. Yeye ndiyo mfariji mkuu, na ametuletea ahadi nyingine ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa ninyi mfariji mwingine. Biblia ya Kiingereza King James inasema, and I pray to the Father, he will give you another comforter. Biblia ya Kiswahili imesema msaidizi. Lakini huyo msaidizi anafanya kazi gani? Moja ya kazi ambayo msaidizi anaifanya, anakuja kutufariji. Anasema huyo msaidizi atawafariji siku zote. Yesu ameahidi kutufariji. Najua kuna maumivu ya kupoteza. Najua kuna maumivu ya kukosa. Najua kuna maumivu ambayo mtu anakuwa nayo kwamba kwa nini hiki kitu nimekikosea? Kwa nini hiki kitu nimekipoteza? Ni kweli Mungu alikuwa pamoja na mimi, lakini imekuwaje? Wengine huwa wanamwambia Mungu, kwa nini umeruhusu? Niko hapa kukutia moyo, atakufariji. He is our comforter. He is our comforter. He is our comforter. Kwa sababu alijua kuna nyakati ngumu tutazipitia. Ndio maana alivyokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Alijua bila huyo mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kazi mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anaifanya, anafanya nini? Anaponya majeraha ya ndani. Unajua ni rahisi sana mtu akiwa ameuvunjika mkono akaenda akapigwa x-ray, watu wakaona kabisa kwamba hii shida ni mkono. Madaktari wa kawaida wana namna ya kumponya huyo mtu na akawa salama. Ni rahisi sana. Mtu akiwa anaumwa ugonjwa wa aina fulani ambao unaonekana kwa vipimo vya kitabibu, huyo mtu akapona. Lakini kuna namna tunapitia, kuna vitu tunavipitia vinatuachia majeraha makubwa ndani yetu. Anayeweza kutuponya ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana Bwana Yesu alipotoka kule akafungua kitabu cha Nabii Isaya, akasoma mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Lakini anasema pia kuganga mioyo waliovunjika moyo.
He will comfort you. Bila kujali changamoto ulionayo, wewe muamini tu yeye. Wewe muamini tu, liamini tu neno lake. Liamini tu neno lake, atakuvusha, atakufariji. Utashangaa una faraja ambayo hukuitegemea. Kuna wakati tunapoteza vitu vyetu vya thamani. Baada ya kupoteza, watu wanafikiri we are going to lose. Watu wanafikiri wanaweza kuondoa tabasamu letu. Watu wanafikiri kwamba wanaweza sasa hilo jambo linaweza likatufanya sisi tujisikie vibaya. Alafu wanashangaa we are winning. Wanashangaa bado tuna furaha. Wanashangaa bado. Na sisi wenyewe kuna wakati tunawaza kwamba hiki kitu kikipotea hiki, mimi maisha yangu yameishia hapa. Lakini kwa sababu una Mungu unajishangaa kweli hicho kitu kimepotea, lakini unashangaa una faraja ambayo hujui hiyo faraja imetoka wapi. Huyo ndiye Mungu. Akili zetu zinapofika mwisho, yeye ndipo ambapo anaanzia. I remember wakati fulani nilimpoteza ndugu yangu wa karibu sana, na nilikuwa niko sekondari bado. Kwa hiyo nikaenda kuzika, baada ya kuzika nikarudi shule. Niliporudi shule, watu walivyokuwa wanajua mahusiano niliyokuwa nayo na yule mzazi wangu kwa wakati ule pale, wakajua kabisa kwamba nitakuwa nalia muda wote, nitakuwa najisikia vibaya, nitaacha kuhubiri. Na tayari nilikuwa nimekuwa mtumishi wa Mungu huko, nilikuwa nahubiri pale shule, naombea watu, yani muda wote ndio zilikuwa kazi zangu hizo hapo. Watu wakafikiri watakuwa kwa namna hiyo hapo. Lakini mimi mwenyewe pia nilikuwa wakati naondoka shule naenda nyumbani nawaza hiki kipindi kitapitaje, itakuwaje? Kwa sababu I remember I cried, nimelia kutoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, na safari haikuwa fupi. By the way, nimelia kutoka Moshi mpaka Mbeya. Yaani nikiwaza tu yule mtu alivyokuwa kwangu, nikiwaza tu namna ambavyo tulishirikiana, nikiwaza tu mambo jinsi yalivyokuwa. Lakini baada ya kuzika, kuna faraja ya Roho Mtakatifu ilikuja, na Mungu alinisemesha huu mstari. Naam, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Mungu aliponisemesha huu mstari ndani yangu, nikaandaa sadaka ya shukrani, nikaenda nikatoa sadaka ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipitisha kwenye hiki kipindi. Baada ya hapo nikawa niko na amani. And I remember nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye naye alikuwa amepata msiba miezi kama mitatu minne, lakini alikuwa yupo kwenye kipindi kigumu sana. Muda wote unakuta analia, muda wote unakuta hana hata mudi ya kusoma, mambo hayaendi. Alinifuata akaniambia, imekuwaje? Imekuwaje? Mbona wewe uko tofauti na mimi? Nikamwambia I have God, he is my comforter. Nikamwambia I have God, he is my comforter. Mimi mwenyewe sijui, kwa namna ya kawaida sielewi nimevukaje, lakini najua mtetezi wangu yu hai, Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo sielewi huu ufariji umetoka wapi, lakini najua ni Mungu tu amenifariji, kwa sababu hakuna maneno ya kibinadamu ambayo ningeweza kuambiwa na ningeweza kuamini kwamba yangeniponya. Lakini asante Yesu alituvusha. Kwa hiyo hata kama kuna vitu utavipoteza, niko hapa kukuhakikishia kwamba he will comfort you, atakuja atakufariji. Naam, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Ni kweli huyo mtu aliyefariki hawezi kurudi, hiyo mali iliyopotea haiwezi kurudi, hicho kitu ulichopotea huwezi kukipata tena, lakini ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe atakufariji. Jambo la tatu, Mungu atakupa nguvu na njia ya kutoka kwenye hilo jaribu. Tumesema mwanzoni kwamba Mungu hawezi kuruhusu tukajaribiwa zaidi ya imani yetu. Kwa hiyo kama hawezi kuruhusu tukajaribiwa zaidi ya imani yetu, huwa anatengeneza na mlango wa kutokea. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hii ni sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10:13. Neno la Mungu linasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupitia mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu huwa anafanya na mlango wa kutokea. Kumbe Mungu huwa anafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo akikupitisha kwenye hilo jaribu, wakati wako wa kutoka utakapofika, sio kwamba utahangaika wewe kutafuta njia. Hapana, yeye ni njia, yeye ni kweli, yeye ni uzima. Atakupa mlango, atafanya mlango wa kutokea. Relax. Mungu yuko pamoja na wewe, atakufariji, lakini pia atakupa namna ya kutoka. Utatoka tu. Hapo sio mahali pako, utavuka tu. Hapo ulipo sio kwamba ndio umefika, hapana, ni njia tu unaipitia.
Ni njia tu unaipitia. Dhahabu ili iweze kung'aa lazima ipite kwenye moto. Unapita kwenye huo moto ili uweze kufika kule ambako Mungu amekukusudia. Tunafahamu mifano mingi ya watu wenye Biblia. Mungu aliwapitisha kwenye nyakati ngumu kabla hajawapeleka kule ambako amekukusudia. Do you remember, unakumbuka kwa habari ya Yusufu? Yusufu kabla hajawa waziri mkuu alipita gerezani. Alipita kipindi cha kuchukiwa na ndugu zake. Alipita kipindi cha kuuzwa kama nani? Kama mtumwa. Alipita kipindi cha kusingiziwa kwamba anafanya ubakaji. Alitaka kufanya ubakaji. Not only that, huyo Yusufu alipita kipindi ambacho alikuwa gerezani, lakini habari njema ni nini? Habari njema ni kwamba Mungu alimpa mlango wa kutokea. Yusufu alitoka gerezani kwa majira ambayo hakuyatarajia, na Yusufu alifikisha na alitimiza ndoto zake, alitimiza hatima ambayo Mungu ameiandaa bila yeye kutarajia. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba Mungu ana mlango wa kutokea. Mungu ana namna ya kukuvusha. Mungu ana namna ya kukusaidia. Mungu ana namna ya kukuondoa kwenye hiyo changamoto. Usifikiri kwamba hapo ulipo ndo umekufa. Hautakufa hapo, hautaishia hapo. Bado lipo tumaini kwa mti uliokatwa, maana kwa harufu ya maji unaweza ukachipua tena. Bado lipo tumaini. Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia, kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima. Anaweza akafanya jambo jipya, ukajikuta umevuka, ukajikuta umetoka hapo, na pia ukajikuta umepata maradufu ya vile ambavyo umevipoteza. Kwa nini? Kwa sababu he is omniscient. Yeye ni Mungu ambaye anajua mambo yote, anafahamu kila kitu. Ni Mungu ambaye kila kitu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yeye ni Mungu ambaye ameumba vitu vyote. He is our creator. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. He is omnipotent. Manake ni kwamba hapo ulipo, amini ya kwamba atakupa na mlango wa kutokea. Haijalishi umekaa kwa muda gani, bado lipo tumaini kwa mti uliokatwa. Maana kwa harufu ya maji utachipua tena. Maana kwa harufu ya maji kuna kuchipua tena. Bado lipo tumaini, bado lipo tumaini. Usipoteze tumaini kwa sababu ya changamoto ambayo unaipitia. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini Mungu alimpa kila kitu. Ayubu alipoteza kitu, Mungu akampa kila kitu. Hivyo hivyo, haijalishi umepoteza vitu vingapi, haijalishi umepita kwenye nyakati ngumu kwa muda gani, bado Mungu anaweza kurejesha furaha, bado Mungu anaweza kurejesha tumaini, maana bado lipo tumaini kwa mti uliokatwa, maana kwa harufu ya maji utachipua tena. Kandarabashatarabasata. Mungu akubariki sana. Naamini somo hili litakuwa baraka kwako. Like, share na wenzako, rafiki zako, jamaa zako, comments umejifunza nini, ili tuweze kuendelea kuona mahali pa kuboresha na kuweza kukifanya kipindi hiki kiendelee kuwa bora kwako. Mungu akubariki sana. Inawezekana umenisikia mafundisho haya na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. I want to pray for you. Nataka nikuombee. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Sema: Bwana Yesu, nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu. Wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. See you then.